Wale ambao kwa vyovyote vile wanaweza kukutana na mgonjwa wa korona wakati wowote. Na namba mbili ni wale ambao wanajisikia kwamba wana dalili kusudi wasiweze kuambukiza wengine. Na la tatu, iwapo unakwenda kwenye mkusanyiko ya watu wengi, na tunawaomba basi kwanza, kuna pia vile vile kuna mask maalum. Sio kila mask inayotengenezwa mtaani, nyingine nimeona sijui ni toilet paper. Yaani mwisho wa siku mtakuwa mnajiambukiza maambukizi mengine. Kunazo maski maalum na tunawaomba basi mziache hizo maski kwa wahudumu wetu wanaotoa huduma za afya, ndio wenye uhitaji mkubwa. Nawashukuru sana.
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel, tumeona umevaa maski. Hii maski yako umeitoa wapi?
Hii tumegaiwa si ofisi, tumegaiwa ofisini ni kwa ajili ya kujikinga. Manake ili hii issue imetokea, yani kila mtu anaogopa. Sio, yani kila mtu hapa anaogopa akisikia kutokea ili tukio.
Sasa hizi maski wamesema kwamba zinatakiwa zivaliwe ndani ya masaa 4 kwa sababu wakati mwingine nyingine zinaharibika.
Kweli haijatolewa hizi mask zivaliwe kwa muda gani? Manake kwa mtu unaweza ukakuta mtu ameivaa tayari wiki sasa hivi mtu ameivaa. Sasa huwezi jua usalama ukoje ukivaa ndani ya wiki nzima. Ndio.
Na wewe umevaa hii na siku ngapi sasa?
Mimi nimevaa jana hizi tu.
Jana mpaka leo.
Ndio, mpaka
Walisema masaa 4 hivi unatakiwa ivue kwa sababu unakuta unapumua inachafuka, kwa sababu hata hii tunaona ishaanza kuchafuka.
Ni kweli hii hapa nimevaa mimi jana, na hizi wanasema zina quality, unaweza ukavaa mwezi mzima, na sina uhakika kiafya zaidi kama kweli unaweza kutumia mwezi mzima, maanake unapumua, hewa inaingia mtaani, unakutana na watu. Kwa hiyo yani sina uhakika hii bado ni protect au vipi.
Baada ya hili janga la corona kutangazwa na kuonekanika kwamba njia sahihi ya kujitahidi kujikinga ni pamoja na hii ya maski, japokuwa sio kwa 100%, nimeona kwamba ni vizuri na mimi kutii hili na kuvaa kwa sababu ya kujaribu kupunguza kidogo maambukizi, lakini pia kwa ajili ya kushawishi wananchi waone kwamba kuna jambo ambalo lipo ambalo ni la hatari kwa taifa letu na kwa dunia, ili watu waanze kuchukua tahadhari. Japokuwa bado elimu haijawa kubwa sana, lakini watu tayari wameshaanza kushtuka kwamba kuna kitu ambacho kimetokea na kuna jambo ambalo tunatakiwa kufanya sisi kama Watanzania kuanza kujikinga na hii.
Okay. Sasa wewe unafikiri hii inaweza ikazuia kwa wewe ulivyovaa, kwa sababu wamesema kwamba unatakiwa uvae ndani ya masaa 4, lakini pia unapaswa kuvaa sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu wengi, lakini pili inapaswa kuvaliwa pale ambapo either mtu ambaye anavaa hii anatakiwa labda awe ameshapata hivi virusi. Hii wewe unaionaje?
Ni kitu ambacho ni cha kufanya. Sisi tunavaa, hatuwezi kuvaa kwa haya masaa 4 wanayosema, kwa sababu kwanza gharama za hivi vitu ni kubwa, lakini pili hatuvai muda wote. Mfano mimi nimevaa kwa sababu sasa hivi nimeingia mjini hapa. Kwa hiyo nikiingia maeneo ya kijijini kule siendelee kuvaa, navua. Kwa hiyo hii tunavaa tu kwa kushtukiza pale tunapohisi kwamba hali sio nzuri, mfano kwenye daladala, kwenye costa na maeneo mengine yenye msongamano mkubwa kama hapa tuliposimama stendi. Mimi ya kwangu aliniuzia shilingi 2000.
2000. Ehe, ya kwako?
7,000.
7,000. Ehe, wewe?
15,000.
15,000. Sasa hizi ni bei tofauti tofauti za watu ambao wamenunua. Lakini sasa wakati tukiwa mtaani huku tumekutana na mtu ambaye yeye anaziuza. Sasa atatuambia yeye amezitoa wapi na anaziuza kwa bei gani, kwa sababu sasa hivi ndo watu wengi sana wanazinunua. Mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Shwari.
Shwari sana.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Nestori.
Nestori.
Ndio.
Tunaona sasa unafanya biashara ya kuuza maski hizi kwa ajili ya kujikinga. Unauzaje?
Mimi nimenunua hichi kibox shilingi 25,000, tunauza shilingi 1000 moja.
Unauza 1000.
Ndio.
Umenunua na zinakaa ngapi?
Zinakaa pisi 50.
Pisi 50.
Ndio. Unapata 25,000 pia faida.
Mambo?
Poa.
Shwari.
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Epi Peter. Kwa sababu ya kujikinga kwa ili gonjwa la corona linaloendelea sasa hivi. Kwa sababu kwa upande wangu mimi iliniumiza sana nilivyosikia. Kwa hiyo mimi nilivyosikia tu nilichukua tahadhari mapema. Ndio maana mpaka sasa hivi naendelea kuivaa, japo kuna watu nakutana nao wananicheka. Lakini kuna watu wanatumia kama vile ni masiara, lakini ni jambo ambalo lipo sababu kuna nchi ambazo tayari wameshapata. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siangalii watu wananichekaje, ila naangalia ile kinga niliyokuwa nayo.
Godlizen Obadia.
Hebu tuambie kwa nini umevaa hivi leo?
Mimi nimevaa kutokana na janga hili la dunia lilotukumba la ugonjwa wa corona. Na hii pia nimevaa nikiamini kabisa kwamba inaweza ikanisaidia namna nyingine, maana pia mazingira yangu ya kazi nafanyia kazi stendi. Kwa hiyo nimevaa hii naamini inanisaidia.
Kwa sababu nakutana na watu waliotoka sehemu mbalimbali, watu wanasafiri kutoka mikoani, tunakutana nao hapa. Kitambaa nakivaa wakati mwingine kwa ajili ya yaani kutokana na huu ugonjwa wa corona tunapishana, kutokana nilivyokuambia mazingira tunaofanyia kazi, unakutana na mtu anapiga chafya pembeni yako, huwezi jua magonjwa alionayo tofauti na hivyo. Kwa hiyo sana sana sio kwa ajili ya ugonjwa wa corona.
Mimi naitwa Isaac Mbura, ni mfamasia msaidizi hapa Bondeni Pharmacy. Sio njia sahihi kwa sababu unajua hii taharuki imekuja baada ya mgonjwa kujulikana yuko Arusha, na watu wengi wameogopa sana. Kwa hivyo kumekuwa na watu wanauza maski kama maski tu, hata barabarani mtu anapita anauza maski, mtu akwambia ndio maski. Hata watu wengine hawana elimu ya maski. Watanzania wengi hawana elimu ya maski kwamba maski ipi ni nzuri na ipi sio nzuri. Kwa hivyo kumekuwa na ujanja ujanja wa watu wengi barabarani, mtu anauza maski tu, anakwambia ni maski. Sasa kwa sababu mtu anajua kuna taharuki na mgonjwa ametokea Arusha, kwa hiyo wanahisi kwamba kila mtu amekuwa ameathirika. Lakini kiukweli kwamba mwathiriko sio mkubwa sana kama hivyo watu wanavyojua. Kwa hiyo ni swala la elimu, watu wanatakiwa wapewe elimu, maski gani zinafaa, zipi hazifai, na wakati gani wa kuvaa, wakati upi ambao sio unataka kuvaa. Yeah.
Okay, swala la uuzaji wa maski likoje kwa hapa labda?
Swala la uuzaji wa mask ni kubwa, watu wamekuwa na taharuki sana, wamekuwa wananunua sana mask kwa sababu ya uoga ule wa kwamba kuna hiyo virusi, lakini kiukweli ni kwamba virusi sio airborne, havipo kwenye hewa. Sehemu nyingi ambao watu wanatakiwa kufanya ni kununua hizi sanitizers, wahakikishe hawagusani, wahakikishe wakae sehemu ambazo zina mkusanyiko mkubwa, kwa sababu hazikai sana kwenye hewa, zinakuwa zinashuka chini. Sasa ukinunua ukijikinga inakuwa sio sawa. Ila kiukweli ni kwamba watu wanachotakiwa tu wachukue tahadhari kwamba wasikusanyike sehemu ambazo zina watu wengi, na pia wahakikishe kwamba wanalinda familia zao na watoto wao. Haswa hasa kikubwa ni sana ni kuhakikisha kwamba wawe na hizo vikinga sanitizers ambao wanaweza wakasafisha mikono yao, wasiwe wanakusanyika sehemu mbalimbali, wasishike sehemu ambapo hazihitajiki. Hilo ndio itawasaidia watu wengi. Lakini
Kwa jina naitwa Zuheri Swaleh, ni mkazi wa Arusha, mfanyabiashara. Ili suala la mask, elimu ya kutosha haijafikia kwa walengwa, sisi walengwa wote, kwa sababu unakuta mtu anavaa mask siku nzima, mtu anashika mask anaivaa, anaitoa, anarudisha, anatoa, anarudisha. Mask zenyewe kwa uelewa wangu na ufahamu wangu, unakuta mask wengine wanavaa zile za dust mask, sio kitu ambacho kinazuia vijidudu visipenetrate kupita kwenye ile mask. Pamoja na hayo, gharama pia mask ilivyopanda bei na upatikanaji wake ni wa adimu, inasababisha mtu mask ni mask na inauzwa na mtu aina yoyote, popote, sehemu yoyote, hujui quality yake. Inaweza kushangaa hiyo mask pia ikaleta magonjwa mengine tofauti na haya ambayo tunalalamikia hapa sasa hivi. So ingekuwa vizuri, jambo zuri, Wizara ya Afya ingeweza kuelezea swala la mask na sehemu gani husika ya mask na nini maana ya mask.
Jina langu naitwa Baraka Wilbard Wiso, ni mkurugenzi katika supermarket ya Mianzini Supermarket. Hapa ni mahali ambapo tunakutana na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Ndugu mtangazaji, swala la kuvaa maski unatakiwa uvae muda wote unapokuwa umetoka nyumbani kwako kwenda kujumuika na jamii kwa ujumla. Unapokwenda kazini, unapokwenda kwenye mkusanyiko wa watu, lazima uvae hizi maski kwa sababu kule ndipo unapokuta kuna wingi wa watu. Na serikali imetoa wito kabisa kwamba sehemu unapokuwa na mkusanyiko wa watu lazima watu wawe makini, kwa sababu ndipo utapata haya maambukizi. Ukiwa nyumbani kwako na familia yako ni rahisi, familia yako unaifahamu, lakini unapotoka nje tayari unachanganyika na familia tofauti. Kama wewe ulivyokuja kwetu Mianzini Supermarket, umechanganyika na mimi pamoja na wafanyakazi wangu wengine na wateja unao wanaoingia hapa. Kwa hiyo tayari tunashauri uvaaji wa maski, watu wavae muda wote wanapokuwa wakitoka manyumbani kwenda kukutana na familia ambapo si familia yao ya karibu, si watoto wao, lakini ni watu walioko nje ya eneo lile.
Jana Waziri Mkuu alilisema na nataka kulisisitiza kwamba baadhi ya wafanyabiashara wamepandisha bei za vifaa kinga ambavyo vinaweza kusaidia kukabiliana na virusi vya ugonjwa huu, especially sanitizers na maski. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba hawawapi mzigo wa Tanzania na watoa huduma za afya na wananchi kwa ujumla katika kupata hivi vifaa kinga. Kwa hiyo wauze kwa bei ambazo ni bei Halali ambazo walikuwa wanauza kabla ya serikali kutangaza mlipuko wa ugonjwa huu. Kwa hiyo niwaombe sana, niwatake sana wawe wazalendo, wawe waungwana katika kuhakikisha vifaa vinapatikana kwa wakati.